Leo tarehe 16 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 tuko hapa Zanzibar kwenye hoteli ya Verde kushiriki kongamano kubwa, kongamano ambalo ni la utekelezaji wa programu ya uwekezaji kwenye sekta ya maji hapa Zanzibar, kwa maana ni Zanzibar Water Investment Program. Na hii programu iliweza kuzinduliwa mwaka March 2022 na niliweza pia kuwa mmoja wa washiriki mwaka huu 2022, na leo nimekuja tena kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso hapa Zanzibar. Katika kongamano hili kubwa katika ushiriki ni kuona kwamba sekta ya maji inaendelea kusogeza uwajibikaji wa pamoja. Kwa hiyo watu tunakuja kukutana kwa pamoja kwa lengo la kubadilishana uzoefu, lakini vile vile kubadilishana mbinu mbalimbali za kuona tunakabiliana na changamoto ya maji ardhini na chini ya ardhi. Lengo ni kuhakikisha kumtua ndoo mama kichwani, tunaendelea kwa pande zote mbili za muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa siku ya leo hapa Zanzibar, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi ambaye ameweza kuhutubia na kusisitiza na kutoa baadhi ya maagizo kwa Wizara ya Maji Zanzibar, ambayo sisi pia kutoka Tanzania bara pia tuna uwezo wa kutumia maagizo yake na tukaendelea kuboresha swala zima la kutoa huduma ya maji. Sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaendelea kushirikiana na kudumisha muungano baina ya Tanzania bara na Tanzania visiwani, sote tuweze kufanikiwa. Lakini pia tumeweza kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi kwa namna ambavyo ameweza kuwa kinara kwenye kusimamia swala zima la kupatikana huduma ya maji. Katika kongamano hili hapa Zanzibar, kauli mbiu ni kwamba kuongeza kasi ya mabadiliko katika kufikia usimamizi wa rasilimali za maji chini ya ardhi pamoja na huduma kuwa endelevu. Hili limekuwa sasa ni kama kauli mbiu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu wote tunahitaji kuongeza kasi ya mabadiliko kiusimamizi, kasi ya kulinda miundombinu, vyanzo vya maji kulindwa na sisi sote, kwa sababu sio tu jukumu la bodi za maji za mabonde, kwa sababu ni kazi yao mama, lakini sisi wasimamizi wa shughuli zote za kisekta, lakini vile vile wananchi, namna ambavyo serikali inawekeza fedha nyingi kwenye kulinda vyanzo vya maji, kwenye kusababisha vyanzo vya maji kama yako chini ya ardhi, kuchimba visima, basi miundombinu hii yote tunapaswa kuilinda kwa umoja wetu, ili miradi ambayo tunakwenda kuijenga sasa ikabaki kuwa endelevu vizazi na vizazi, kama ambavyo sisi tumeweza kutumia miradi ambayo ilijengwa miaka 50 60 zaidi, basi na sisi miradi hii tunayoijenga leo kwa fedha nyingi sana za serikali, basi ni vema chanzo cha maji kikatunzwa na watu wote, vyanzo vya maji vikatunzwa na watu wote, miundombinu ya maji tunayoijenga kutumia fedha nyingi ikalindwa na watu wote. Tumeona katika mapitio kwenye mabanda kule, wakati Mheshimiwa Rais anapita, tunaona kabisa kwamba upotevu wa maji bado ni mkubwa sana. Wenzetu wa DAWASA waliweza kutoa pale namna ambavyo wanafanya kazi na miundombinu mikubwa ambayo wameweza kuijenga, lakini tunaona asilimia ya upotevu wa maji ni asilimia karibia 39, ambayo ni kubwa sana. Ina maana kwamba wewe unasababisha kutengeneza maji, unatoa maji kwenye vyanzo, umeyatumia madawa, umetumia muda, lakini mwisho wa siku maji yale yaliyozalishwa asilimia karibia 40 yanapotea. Hii ni mbaya sana, haikubaliki. Kwa hiyo tuweze kuwa wazalendo wananchi, kwanza tuache kuiba maji, lakini vile vile tuache kuharibu miundombinu ya maji kama mabomba kuyapasua kwa wenzetu wafugaji huko katikati ya mapori, wanavunja mabomba, maji yanamwagika ili wanyama waweze kunywa, lakini sasa inakuwa ni uharibifu wa fedha ambayo serikali inatoa. Kwa hiyo pia kuzuia upotevu wa maji inakuwa ni swala la kwetu sisi sote. Kupoteza maji karibia asilimia 39 ni sio kitu kizuri, hakivumiliki. Kwa hiyo hili nalo naweza kusema kwamba iwe ni moja ya chachu ya kongamano hili ambalo tumeweza kuja kulishiriki hapa Zanzibar. Sisi Tanzania bara Na sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, amekuwa pia chachu kwenye Wizara ya Maji. Aliweza kufika wizarani kwetu, tuliweza kukaa naye kikao pale Dodoma na akaendelea kutusisitiza kuona kwamba na sisi ile programu yetu sasa ya Tanzania Water Investment iweze kukamilika, na kama wizara tuko kwenye hatua za mwishoni kabisa kukamilisha lengo, nasi tuanze kuingia sasa kwenye utekelezaji. Maandalizi yanakwenda vizuri chini ya Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso pamoja na crew nzima ya Wizara ya Maji, na tutawakaribisha pia wenzetu wa Zanzibar na wao waje waone namna ambavyo na sisi tunakwenda kuiweka katika utekelezaji programu hii.